Ukiachilia mbali vita inayoendelea hivi sasa kati ya kikundi cha Hamas kutoka Palestina na Israel, kuna vita ya mtu na mtu inaendelea hapa nchini Tanzania, vita ya MWIJAKU pamoja na BABA LEVO, mtaalam fundi manyumba. Tumeshuhudia wakirushiana maneno ya hapa na pale. Leo MWIJAKU asubuhi kupitia kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM amemshambulia BABA LEVO na BABA LEVO amejibu mapigo baada ya kusema kwamba yeye kwanza na magari zaidi ya manne, sio kama MWIJAKU anavyosema kwamba hana hata gari, sio ameweka bondi na vitu vingine kama hivyo, na akaonyesha kadi ya gari lingine ambalo ameliongeza amenunua. Lakini pia chanzo cha kutoelewana kwao, BABA LEVO anadai kwamba ni baada ya kukataa kufanya naye kazi. Makampuni mengi yalikuwa anapenda kuona wakifanya kazi wawili, kwa hiyo BABA LEVO akaona aache kufanya nao kazi, na chanzo kikiwa ni MWIJAKU kuendelea kumshambulia DIAMOND Platnumz. BABA LEVO yeye anamuita Lukuga.
Tunapata mafanikio, tunapata riziki. Huu ni muda ambao sasa inabidi kila mtu aangalie namna ambavyo anaweza kulinda brand ya mwenzake. Mimi nilikataa kabisa kufanya naye kazi kwa sababu moja tu. Kwanza ni pale ambapo tunafanya kazi kwa pamoja, tunapata riziki na kila kitu, alafu akitoka hapo anaenda kumtukana Lukuga. Na mimi Lukuga ndo mtu pekee ambaye ameshika 80% ya sistimu yangu ya maisha. Sasa hata yeye mwenyewe Lukuga anashangaa, anaona kwa nini mtu ananitukana alafu mtu wangu nayemsaidia anafanya naye kazi, yani wanacheka, wanafurahi kwa mtu ambaye ananishambulia, ananitukana, ananidhalilisha, anadhalilisha familia yangu, anadhalilisha mke wangu. So nikasema najua itanigharimu kuacha kufanya naye kazi, kwa sababu kuna makampuni yanataka kufanya kazi kwa pamoja, lakini hiyo gharama yake haiwezi kufikia thamani ya Lukuga kwenye maisha yangu. So nikaamua kuacha, sitaki aina yoyote ya kazi ambayo itatufanya tuwe pamoja. Mtu anakaa tena tena kwenye redio pia anaongea au BABA LEVO sijui gari afanyaje. Mimi gari ninazo nne. Hii ni Mitsubishi pia, hii ni Mitsubishi. Yeye hana gari hata moja anafikia gharama hiyo, eh? Anaongea ongea tu kama chizi. Nina Mitsubishi, nina Harrier, nina Wish. Sasa wewe unaweza kuja kufanana na mimi kwenye nini? Na unanijua kwamba mimi nikianza vita sirudi nyuma, sijali kama si itakuwaje wala nini, mimi naenda mbele. So let's move. Wewe usikuwa unataka bato, twende twende, uone mwisho wa siku ni nini kitatokea.
Humo tena na kadi nyingine ya gari hiyo.
Kadi nyingine ya gari hii, hii ni gari yangu nyingine hii hapa. Hii ni gari nyingine nimenunua. Sasa utajiri sio magari, utajiri sio magari. Na mimi pia niongee tu na baadhi ya makampuni ambayo basi naomba bwana mdogo, yeye akileta mdomo mdomo, hawa amemwandaa mtu wake kisaikolojia. Sisi wengine ni roho ngumu,